Kwa majina anaitwa Saidi Ezekiel, ni SBC advisor kutoka mradi wa USAID Afya Yangu ambao unapata ufadhili wa watu wa Marekani. Kimsingi sisi tupo siku ya leo aka katika mwendelezo wa bonanza la vijana katika hizi siku tatu. Leo tuko siku ya pili tukielekea kesho siku ya ukomo. Na bonanza hili limeandaliwa na Wizara ya Afya lakini kwa kushirikiana na wadau kwa maana USAID Afya Yangu pamoja na wadau wengine, kwamba tunaadhimisha hizi bonanza kwa kutoa elimu ya afya pamoja na huduma zingine kwa vijana wetu ambao kuna vijana wa kike na vijana wa kiume ambao tunawafikia. Na uhusiano uliopo kati ya bonanza na mradi wa USAID Afya Yangu ni kwamba katika mradi wa USAID Afya Yangu tuna kampeni inaitwa Siteleki ambayo inahusu vijana wa umri wa miaka 15 mpaka miaka 24. Na hii inahusu masuala ya elimu ya afya uzazi, lakini pia na HIV ya ukimwi pamoja na TB na huduma zingine kwa vijana. Sasa kwa mradi wetu wa Afya Yangu kuna huduma ya afya kwa rafiki tunaita Youth Friendly Services ambazo zinatolewa katika vituo vya afya ambapo sisi tunafanya navyo kazi, vituo vya afya, zahanati pamoja na hospitali. Kwa hapa Morogoro tunafanya kazi katika halmashauri zote 9 na tunafanya kazi kwenye vituo vya afya. Kwa mfano hapa manispaa tunafanya kazi katika vituo kama vifuatavyo. Pale kuna huduma rafiki kwa vijana zinatolewa, kuna chumba kimetengwa, vijana wanakwenda kila siku na mara sana sana vimechaguliwa siku ya Jumamosi, vijana wanaenda wanapata elimu mbalimbali kuhusu afya uzazi, namna gani waweze kuishi, hasa kama hawa vijana ambao wanacheza mpira wanahitaji kufikia ndoto zao ambazo ili waweze kuzifikia inabidi wajikinge, waweze kufahamu kwamba kuna magonjwa hatari kama HIV, lakini nini wafanye pale ambapo wanataka kufanya mambo kama ya ngono. Kwa mfano kuna elimu ya kutumia kondom na elimu zingine zinatolewa kwa vijana wa kiume na vijana wa kike. Kwa hiyo tunafanya kushirikiana na serikali, wahudumu wa afya pamoja na kuna wahudumu wa ngazi ya jamii ambao wanafikia jamii kule katika kutoa elimu hizi kwa vijana, na tunatumia michezo kwa sababu ndio kimbilio kubwa la vijana ambapo tunaweza kuwafikia. Na tupoishia hapa, tutawafuata katika timu kwa sababu kuna timu zinacheza hapa, tutaweza kuwafikia katika timu zao, tutaweza kutoa ujumbe na elimu mbalimbali waweze kuelewa vizuri nini wafanye kuhusu masuala ya elimu ya uzazi.
Sawa, tuambie hili bonanza, nyie kama wadau wa maendeleo ya afya mmeliconnect vipi na kazi zenu? Inawanufaishaje na nyie mnawezaje kufikia wale wateja wenu, wale watu ambao mnawahudumia? Bonanza hili limewasaidiaje nyie katika kurahisisha kazi zenu?
Kimsingi hili bonanza lina tija kubwa sana. Lina tija kubwa sana kwa sababu walengwa hili bonanza ndio wale hasa ambao sisi tunawalenga, na hata sasa hivi ni kipaumbele cha serikali kwa vijana ambao wa miaka 15 mpaka 24. Na hata ukitizama ambao tunao hapa ni ile target group ambao tunailenga hasa kuwafikishia elimu kuhusu elimu ya afya ya uzazi, lakini pamoja na HIV na TB na elimu zingine. Kwa hiyo hili bonanza lina tija kwa sababu tunawafikia wale tunaowahitaji hasa wanaopatikana katika timu. Ukiangalia hata age au umri wa vijana ni umri huo ambao wanakosa hizi elimu. Kwa hiyo kutumia hili bonanza, kuna upimaji pia umetolewa hapa, huduma za upimaji vijana wamepata, kuna vipeperushi vimetolewa ambavyo vina message tofauti, lakini pia na huduma hata afya ya kizazi nimeona zimetolewa pale, tunaita SICAP, imetolewa kwa kina dada, wameweza kupata huduma hizo kuangalia kama na kansa shingo ya kizazi. Lakini pia tumeona kuna huduma nyingine ya lishe zimetolewa. Kwa hiyo kimsingi ni bonanza ambalo lina tija kiasi kubwa sana, na tunaamini likiendelea hivi kama linavyofanyika kwenye wilaya zingine hivi sasa, kwa kweli tutaweza kuwafikia vijana wengi na hatimaye kunaweza kutokea behavior change au mabadiliko ya tabia kwa vijana, na wakawa na afya njema, wakaweza kufikia malengo yao ambayo wameyaweka. Hususan kama hawa wanatarajia kufikia kuwa wachezaji wakubwa. Tumeona kuna timu ya Fountain Gate ambayo sasa imeweza kununua timu ya Singida. Kwa hiyo hata hawa wakikaa vizuri kiafya wanaweza kufikia ndoto zao wakafanya makubwa katika maisha.